Kutoka CGTN Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. China yatangaza mpango wa kuharakisha kilimo cha kisasa na maendeleo ya vijijini. Mabalozi wa kigeni watembelea vituo vya nishati safi na teknolojia Guangdong. Na mkutano wa kimataifa wa wasomi wa masuala ya China wafunguliwa Dunhuang. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa. Na mabalozi na wanadiplomasia kutoka mataifa 37 wametembelea mkoa wa Guangdong kusini mwa China kushuhudia mafanikio ya nchi hiyo katika teknolojia za kisasa, utengenezaji wa magari ya nishati safi pamoja na maendeleo ya viwanda vya kisasa. Ziara hiyo inalenga kuonesha nafasi ya Guangdong kama kitovu cha mageuzi, ubunifu na ushirikiano wa kimataifa katika kipindi kipya cha maendeleo ya China. Tom Wanjala ana maelezo zaidi.
Wajumbe hao walitembelea kampuni ya magari ili kushuhudia mchakato mzima wa utengenezaji wa kisasa wa magari yanayotumia nishati safi. Pia walivutiwa na ndege za umeme zinazoweza kupaa na kutua wima maarufu kama eVTOL ambazo zinaonekana kuwa sehemu ya usafiri wa siku zijazo.
Some enterprises who are very innovative and who also cooperate with Austria. Now that China is very successfully producing new energy vehicles and electric vehicles that are being manufactured in Austria and from there are sold in many European countries.
Baadaye ujumbe huo ulifika katika kisiwa cha teknolojia cha Haixinsha mjini Guangzhou ambapo walijionea maonyesho ya teknolojia mpya zikiwemo roboti za kisasa, ndege zisizo na rubani pamoja na mifumo ya AI. Mabalozi wengi walisema wamefurahishwa na kasi ya maendeleo ya China katika sekta ya teknolojia na viwanda vya kisasa.
That reflects the enormous progress of China in the areas of technology. What we have seen today in robotics, in automobile manufacturing is really amazing.
Mabalozi hao pia walielezwa kwamba Guangdong ina mfumo wa kisasa wa viwanda uliokamilika vizuri, huku uzalishaji wa vifaa vya mawasiliano, ndege zisizo na rubani pamoja na roboti za viwandani ukiwa wa kwanza nchini China kwa muda mrefu. Ziara hii iliandaliwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya China pamoja na serikali ya mkoa wa Guangdong. Katika siku zijazo, mabalozi na wanadiplomasia hao wataendelea na ziara zao katika maeneo mbalimbali ya Guangdong.
China imetoa mpango mpya wa kuharakisha kilimo cha kisasa na maendeleo ya vijijini katika kipindi cha mpango wa 15 wa miaka 5 ukilenga kuimarisha usalama wa chakula, kuongeza tija ya kilimo na kuboresha maisha ya wakazi wa vijijini. Ronald Mutie ana maelezo zaidi.
China imetoa mpango wa kuharakisha kilimo cha kisasa na maendeleo ya maeneo ya vijijini katika miaka ijayo kama sehemu ya malengo yake mapana ya mpango wa 15 wa miaka 5, yaani kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2030. Mpango huo uliotangazwa na Baraza la Serikali la China unalenga kuharakisha mageuzi ya kisasa katika sekta ya kilimo na vijijini ili kuchochea maendeleo ya kisasa ya kitaifa. Aidha, umebainisha majukumu muhimu na hatua za sera zitakazotekelezwa katika kipindi hicho. Kwa mujibu wa mpango huo, ifikapo mwaka 2030 usalama wa chakula utaimarishwa zaidi, ubora, ufanisi na ushindani wa sekta ya kilimo utaongezeka, huku mafanikio yaliyopatikana katika kupunguza umaskini yakidumishwa na kupanuliwa.
When considering the various tasks involved in advancing modernization, the modernization of agriculture and rural areas remains a weak link. This plan sends a clear signal that we must accelerate efforts to prioritize addressing this prominent shortfall of agricultural and rural modernization. Anchored in the goal of building a strong agricultural nation, the plan takes into account major changes in the agricultural and rural landscape during the 15th Five-Year Plan period and outlines key tasks and objectives for advancing rural revitalization.
Mpango huo pia unalenga kuimarisha uwezo wa China katika sayansi ya teknolojia ya kilimo, kuharakisha mageuzi ya kilimo kuwa sekta kubwa ya kisasa na kuongezea mapato ya wakulima kwa kasi endelevu hadi mwaka 2030.
Aidha, China inalenga kujenga vijiji vyenye mazingira mazuri na yenye maelewano kwa ajili ya kuishi na kufanya kazi pamoja na kuimarisha ushirikiano wa maendeleo kati ya miji na vijijini.
Two bottom lines must be firmly upheld. The first is food security and the second is preventing large-scale relapse or lapse into poverty. Additionally, there are three pillars of modernization. First, building agriculture into a modern large-scale industry. Second, ensuring that rural areas are equipped with basic modern living conditions. And third, enabling farmers to lead a prosperous and happy life.
China ilifanikiwa kuwaondoa karibu watu milioni 99 wa maeneo ya vijijini kutoka katika umaskini kati ya mwaka 2012 na mwaka 2020 kabla ya kuanzisha kipindi cha mpito cha miaka 5 cha kuimarisha mafanikio hayo.
Na wasomi na watafiti kutoka sehemu mbalimbali duniani wamekusanyika katika jiji la Dunhuang mkoani Gansu nchini China kwa ajili ya mkutano wa tatu wa kimataifa wa masomo ya China unaolenga kujadili namna ustaarabu mbalimbali unaweza kuchangia kutatua changamoto za dunia ya leo. Mkutano huo umebeba kauli mbiu ya kuunganisha hekima za ustaarabu ili kukabiliana kwa pamoja na changamoto za nyakati zetu. Mwenzangu Simiyu Wanjala anakamilisha taarifa hiyo.
Hafla hii inafanyika wakati dunia inakabiliwa na mvutano wa kisiasa wa kimataifa, migogoro ya kikanda na kuongezeka kwa hali ya kutoaminiana kati ya mataifa, mambo ambayo yameendelea kubadilisha mwenendo wa mazingira ya kimataifa. Washiriki wa mkutano huu wanasema kuwa katika kipindi hiki ambacho dunia imegawanyika zaidi, mawasiliano na kubadilishana uzoefu kati ya ustaarabu mbalimbali vinaweza kusaidia kupunguza kutokuelewana, kuziba tofauti zilizopo na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa.
Today, the international order and international law are facing serious challenges. That is why I believe China's call for renewed multilateralism and stronger international cooperation is especially meaningful at this moment, as the world struggles with growing disorder in global governance.
Majadiliano mengi katika mkutano huu pia yamejikita kwenye mipango ya kimataifa iliyopendekezwa na China, ikiwemo mpango wa maendeleo ya kimataifa na mpango wa ustaarabu wa kimataifa. Kwa mujibu wa wasomi wanaoshiriki, mipango hiyo inaakisi imani ya jadi ya Wachina inayohimiza maelewano, mshikamano na kuishi pamoja kwa amani. Mkutano huu unatarajiwa kuendelea huku ukitoa jukwaa la kubadilishana mawazo kuhusu namna ya ustaarabu mbalimbali unaweza kuchangia katika kujenga mustakabali wa pamoja, dunia yenye amani, maendeleo na ushirikiano zaidi.
And I think today what China, contemporary China, is applying this philosophy that we are all on the same sky, above the same sky. China, with its global initiative, security initiative, civilization initiative, is always proposing to develop this philosophy that we are all friends and we are not enemies.
China na Laos zimeimarisha ushirikiano wao katika sekta ya utalii na biashara katika miezi 5 ya kwanza ya mwaka huu, huku reli ya China Laos ikirahisisha safari za kuvuka mpaka na mtiririko wa mizigo. Baada ya kutekelezwa kwa sera za kuwezesha makundi ya watalii kutoka ASEAN zaidi ya mwaka mmoja uliopita, ukanda wa reli umeibuka kuwa njia kuu ya usafiri wa kuvuka mpaka. Hamis Darwesh anaripoti zaidi.
Makundi kadhaa ya watalii kutoka nchi za ASEAN sasa huingia kila siku katika mkoa unaojiendesha wa Xishuangbanna Dai kupitia njia za ukaguzi wa haraka ili kujifunza utamaduni wa wenyeji, kuonja vyakula vya eneo hilo na kutembelea vivutio maarufu. Tangu mwanzo wa mwaka 2026, idadi ya abiria wa kuvuka mpaka kupitia bandari ya reli ya Mohan imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 35 ikilinganishwa na mwaka uliopita, jambo linaloonyesha ukuaji mkubwa wa soko la utalii wa mpakani. Katika mkoa wa Yunnan, kusini magharibi mwa China, sera ya kuingia bila viza kwa makundi ya watalii kutoka ASEAN kupitia Xishuangbanna ilianza kutekelezwa tarehe 10 Februari mwaka 2025 ili kujumuisha nchi 10 wanachama wa ASEAN kama vile Malaysia, Thailand na Laos. Wakati watalii wakifurahia urahisi wa kusafiri kuvuka mpaka, bidhaa nazo zinasafirishwa kwa ufanisi zaidi kati ya nchi hizi mbili. Mfumo wa usafirishaji wa baridi, yani cold chain logistics, umewezesha kuagizwa kwa kiasi kikubwa zaidi cha matunda mabichi kutoka nchi za kusini mashariki mwa Asia kama Laos na Thailand, huku bidhaa za mitambo na umeme kutoka China zikisafirishwa kuelekea upande mwingine.
Bandari za Mokhan, Hekou na Daluo zimeanzisha hatua mbalimbali za kuwezesha biashara kama vile njia za kijani, ukaguzi wa kipaumbele na ukaguzi unapowasili ili kuhakikisha bidhaa zinapitishwa haraka katika forodha. Kwa sababu ya hatua hizi, baadhi ya matunda ya kitropiki kutoka Laos yanaweza kufika katika soko la ndani la China siku hiyo hiyo yanapovunwa. Katika miezi 5 ya kwanza ya mwaka, ufanisi wa jumla wa upitishaji bidhaa forodhani kati ya nchi hizi mbili umeongezeka kwa asilimia 35. Kuanzia sekta ya utalii inayokua kwa kasi hadi mtandao wa usafirishaji usio na vikwazo, uunganishaji kati ya China na Laos unaendelea kuimarika kwa ubora na ufanisi na kutoa msukumo mkubwa kwa maendeleo ya kikanda yenye ubora wa juu.
Nchi ya Ushelisheli imesema imenufaika kwa kiwango kikubwa kupitia ushirikiano wake wa muda mrefu na China, huku ikipata mafunzo muhimu kuhusu namna ya kuoanisha maendeleo ya kisasa na utunzaji wa utamaduni wa asili. Nilizamia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Akizungumza kando kando ya kongamano la kimataifa la mamea la mwaka huu wa 2026 mjini Beijing, meya wa mji mkuu wa Victoria nchini Ushelisheli, Josi Michaud Payet, alisema kongamano hilo limekuwa jukwaa muhimu kwa nchi yake kujifunza kutoka kwa mataifa mengine na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa.
It is very important because China is bringing all the countries together. Today is a living example. This is a kind of people-to-people exchanges that benefit small countries like us, where I can gain expertise and information from countries small like ourselves and gain bigger examples from bigger countries.
Meya huyo alieleza kuwa Ushelisheli imevuna manufaa makubwa kupitia ushirikiano wake wa zaidi ya nusu karne na China.
The reason I am here today is because of the great cooperation we have had with the People's Republic of China for the last 50 years. We signed bilateral agreement with China. We have had tremendous support from the People's Republic of China.
Wakati wa ziara yake mjini Beijing, Payet pia alitembelea eneo maarufu la biashara la Silk Street na kusema alivutiwa na namna eneo hilo la kihistoria lilivyoboreshwa na kubadilishwa kuwa kituo cha kisasa cha ununuzi huku likihifadhi utambulisho wake wa awali.
I was amazed how you turned the Silk Street, which I understand was a traditional market area, into a most lavish and luxurious shopping center. Because we have this traditional market area, and one of my mission is to try and revitalize it and bring some modernity to it, although keeping to the traditional architecture.
Kongamano la kimataifa la mamea la mwaka huu wa 2026 lilifanyika kwa siku mbili mjini Beijing kwa lengo la kukuza ubadilishanaji wa tamaduni, kujifunza kwa pamoja na kuenzi urafiki kati ya China na mataifa ya Afrika. Zaidi ya mamea na wawakilishi wa miji 30 kutoka mataifa sita ya Afrika ikiwemo Moroko walihudhuria mkutano huo pamoja na wawakilishi kutoka shirikisho la miji ya utalii duniani. Kando kando ya kongamano hilo, wageni walipata fursa ya kujaribu sanaa ya jadi ya uandishi wa Kichina, kujifunza utamaduni wa China kupitia majukwaa ya kidijitali na kushuhudia teknolojia za kisasa za China ikiwemo mikono ya roboti. Mwaka huu pia unaadhimisha miaka 70 tangu Misri kuwa taifa la kwanza la Afrika kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia na China. Aidha, mwezi Mei mwaka huu, kongamano jingine la mamea duniani lilifanyika katika mji wa Chengdu, kusini magharibi mwa China, ambapo wajumbe walijadili namna miji inaweza kukabiliana na changamoto zinazoongezeka za mabadiliko ya tabia nchi, ongezeko la wazee, uhaba wa rasilimali pamoja na hatari za usalama wa umma. Kwingineko ni kuwa ongezeko la utalii wa ndani wa kimataifa nchini China limechochea mahitaji ya shughuli za kitamaduni, huku wasafiri wakizidi kutafuta uzoefu halisi na shirikishi unaowawezesha kujifunza na kufurahia utamaduni wa nchi hiyo. Zakia Pong anatufahamisha zaidi kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Miradi ya kitamaduni imekuwa nguvu mpya inayochochea manunuzi nchini China katika miezi ya karibuni, huku wageni kutoka ndani na nje ya nchi wakiwa na shauku ya kufurahia zaidi uzoefu wa kivitendo halisi na kuhisi ushiriki zaidi wakati wa safari zao. China imeshuhudia ongezeko la idadi ya utalii wa ndani wakati wa vipindi vya siku za mapumziko hivi karibuni, wakati watalii kutoka mikoa mbalimbali na kanda wakielekea kutafuta uzoefu mpana zaidi wa kitamaduni, huku ongezeko la sera ya kufuta visa pia ikichochea watalii wa kigeni kuingia nchini China. Katika kijiji cha kale cha Zhangqi, kaunti ya Shexian mkoani Anhui, mashariki mwa China, watu wanafurika kufurahia mandhari na sauti za matamasha ya usiku ambayo yanaonyesha utamaduni wa karne zilizopita wa taa zenye umbo la samaki zikiwaka katika vichochoro wakati wa usiku. Utamaduni huu wa kale umerithishwa kwa zaidi ya miaka 800 na umekuwa kivutio maarufu sana kwa watalii wengi wanaokwenda kwenye mitaa hiyo. Wageni wanaweza sio tu kushiriki katika matamasha hayo kwa kubeba taa hizo, kupiga ngoma na kengele, bali pia kujaribu usanii wao katika kutengeneza taa hizo wenyewe. Uzoefu huu wa kina wa utamaduni umeleta ongezeko kubwa la kasi la maagizo ya taa kwa utengenezaji na pia ukodishaji. Hatua hii imeunda mnyororo maarufu wa matumizi katika kaunti ya Shexian ambao unajumuisha maonyesho, uzoefu wa utalii na zawadi zenye mambo ya kitamaduni na kuchochea ongezeko la idadi ya watalii na pato la utalii wa vijijini. Mwaka 2025, kijiji cha Zhangqi kilipokea jumla ya watalii 200,578 ikiwakilisha ongezeko la mwaka kwa mwaka la asilimia 410 na kuboresha kipato cha jumla cha utalii wa vijijini kwa zaidi ya yuan milioni 10. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na katika sehemu yetu basi ya kujifunza lugha ya Kichina, katika sehemu hii tunakuletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia ambayo ni rahisi na ya kuvutia kabisa. Basi karibu kwa pamoja ili tuweze kujifunza lugha ya Kichina.
第10课，现在几点？
Mambo, karibu katika daraja la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Kwanza, tuanze kwa kuchangamsha akili zetu. Matofali ya ujenzi. Msichana mdogo anajenga kwa kutumia matofali chumbani kwake. Atajenga kwa tofali moja unaposoma herufi ya Kichina kwa usahihi. Hebu tumsaidie.
现在早上点见分太。
现在几点？
11点10分。
妈妈，现在几点？
11点10分。
现在几点？
11点10分。
妈妈，现在几点？
11点10分。
明天几点见？
早上5点。
太早了。
明天几点见？早上5点。太早了。
他们明天几点见？
早上5点。
明天几点见？
早上5点。
太早了。
Jibu swali la mwalimu kulingana na picha.
他几点起床？
他6点半起床。
他几点上课？
他8点上课。
他几点放学？
他4点10分放学。
他几点睡觉？
他10点睡觉。
Sasa tumemaliza maandishi yetu. Hebu tutazame video hii kuhusu hadithi kisha tujibu maswali.
现在几点？
纽约、北京、悉尼、北极。现在几点？纽约12点。
纽约几点？
纽约12点。
北京1点。
北京几点？
北京1点。
悉尼4点。
悉尼几点？
悉尼4点。
北极5点。
北极几点？
北极5点。
Kazi ya kufanya nyumbani leo ni kusoma andiko. Kesho tutaendelea kucheza mchezo huu.
再见。
Kufikia hapo ndipo ninapokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Jacob Mogoa nikisema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.